Subira, nimesubiria sana ili mpate mbivu, lakini mpaka sasa sijapata chochote zaidi ni maumivu. Penzi limekuwa karata, unacheza kamali mfukoni huna kitu, naenda kwa vigogo kutoa utu wako ili kwako niwe zuzu. Harufu ya marashi imebaki mwilini, penzi kama oda unagawa hotelini, sitaki kuwa kipa nikae golini.
Asante sana mke wangu, kwa maana chai ya leo nimeshiba sana. Naona mpaka tumbo limekuwa kubwa hivi. Sasa baby, mimi acha nikuache. Unaona muda kwenda kazini umeshawadia sasa.
Basi nikutakie kazi njema mume wangu.
Nashukuru sana. Basi leo baki salama kwa nyumbani. Naomba basi nipe hadi ya pili. Wow.
Shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo?
Sijambo tu, mzima eh?
Ah, namshukuru Mungu nimeamka salama. Naona uko katika harakati za kufanya usafi.
Ndiyo kaka.
Basi vizuri sana. Na vipi, kila kitu ndani kiko sawa?
Kila kitu ndani kipo sawa.
Basi sawa. Mimi naenda kazini basi. Naomba mshinde salama pia.
Sawa kaka. Bye.
Okay, bye.
Za asubuhi hivi. Salama.
Yangu. Naona maji ya mjini yanakupendeza.
Nawaka au sio? Njaa tu.
Njaa? Njaa ya kula au njaa ya nini?
Yaani mimi sijazoea kabisa chakula cha mjini. Yaani washa washa tu kwenye sahani. Hata mimi nimezoea kujipakulia.
Kujaza sahani. Hapa mjini tunakula kwa mipango. Kidogo tu. Mpaka ule mpaka ukimbie. Binti yangu.
Hey, shikamoo mama.
Marahaba.
Huyu mtoto vipi? Mbona hata mlango hujagonga?
Na hata kufunga hajafunga, katuachia wazi. Hebu katufungie mlango sisi.
Nafunga.
Amekuwa.
Sasa kachukue kiti chako kule. Ameshakuza.
Amekuwa kweli.
Vipi shangazi, naona endeleaje?
Safi kwema.
Mimi niko poa, shikamoo.
Marahaba, umekuwa mrembo.
Asante.
Yako na kaka yako ni wazima nyumbani?
Ah, jambo, sijui wewe huko mama.
Sio kwa wazima, ila baba yako ametoka ameenda kuangalia mpira. Naye vipi? Make uji bila jambo, nadhani kuna neno.
Ulijuaje mama? Nawaza tu huyo wifi uko nyumbani. Siku zinazidi kwenda, mimba ya bebi na watu wanataka kubeba mtoto wa kaka yetu kama unavyojua.
Binti yangu, mbona ongea maneno makubwa sana? Kaka yako na ifi yako bado anatafuta maisha. Si unaona maisha yao pale?
Mama, wa kuzaa atakuwa yule yule hazai. Yaani baraka kujaza choo tu kule nyumbani. Kula chakula cha kaka bure, tumechoka.
Yaani afadhali wewe umeongea.
Kuliko mimi. Kila nikimwambia wifi, yule binti yule azai yule mgumba aelewi. Bora leo ulipoongea.
Ifi yangu, acha maneno makali. Muogopeni Mungu. Wale bado wanatafuta maisha. Muda ukifika watazaa tu, mna haraka ya nini?
Hivyo wifi, wewe na kaka, laiti kama mngekuwa mnasubiria ya maisha mpaka leo mngekuwa na mtoto, mngemzaa yule Mo. Nyinyi mmesubiria, si mkusubiria, mmempata Mo mpaka sasa hivi. Kwa nini mnamchelewesha Mo? Yule binti azai yule, we uelewi wala usikii.
Sawa ifi yangu, mimi naomba tuifungie hapa imani. Naona mnafika mbali wewe na mwanangu, tusije tukagombana wenyewe kwa wenyewe kisa uzazi wa Zuu. Ngoja niende jikoni nikapike. Sawa ifi yangu. Oh, shangazi. Karibu.
Asante.
Karibu sana shangazi.
Vipi? Hamjambo wote?
Hatujambo shangazi.
Vipi mwenzako yupo?
Yupo ndani anapumzika.
Ines, tuingie ndani.
Oh, shangazi. Karibu sana.
Asante. Vipi wazima wote?
Ah, namshukuru Mungu, sijui wewe. Na shikamoo pia.
Marahaba. Yaani mmegoma kabisa kuja kutembelea mpaka tujesie.
Hapana shangazi. Tulipanga tuje Jumapili. Sema umetuwahi.
Haya sawa. Naomba tupishe kidogo, tuna mazungumzo ya kifamilia.
Sawa shangazi. Nono mwanangu, huyu shangazi yako ametoka hapa, ameenda kwa Mungu. Lakini najua hajaenda kusalimia, ameenda kugombanisha ndoa za watu.
Mwache tu aende kwa kweli. Wifi tumemchoka. Mwaka wa 3 huu. Hamna mimba wala kichefuchefu.
Nono, mbona maneno makali sana? Yeah? Haya maneno si kuongea watu wazima. Hivi kama kakako ndo mwenye tatizo?
Amna, kakangu hana tatizo lolote lile, ni huyo huyo wifi. Alafu mama nakuona sana, unapenda sana kumtetea tetea wifi. Kwa nini?
Naona siwezi kuongea na wewe tukaelewana. Nakuona mwenzangu sasa hivi una mdomo sana.
Wewe mwanangu, nimetoa mke wako nje na mazungumzo na wewe marefu sana. Ni muda wa miaka 3 sasa sijaona wewe kupata mtoto. Hivyo tatizo ni nini?
Shangazi, mimi naona muda bado sahihi wa kufika kwa sisi kubarikiwa kupata mtoto, lakini muda sahihi ukifika, kila kitu kitakuwa sawa na hakuna shida yoyote ile shangazi.
Sikiliza Mo mwanangu, nikwambie, wewe ni mtu mzima, Tumia akili. Yule mke wako mgumba, na maanisha hazai.
Hapana shangazi, usiseme hivyo. Ni Mungu tu hajabarikia sisi kupata mtoto. Lakini kila kitu kitafunguka muda si mrefu shangazi yangu. Nafikiri nyinyi mtaja kuita mabibi muda si mrefu. Kwa hiyo mtuvumilie tu kwa hiyo.
Sasa nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Nakupa wiki mbili, nahitaji mtoto au nahitaji mkeo awe mjamzito, la sivyo huyu binti unayemwona hapa ndo atakuja kuchukua nafasi ya mkeo na atakuwa mke halali, akuzalia watoto na si tuje kuitwa bibi. Tuondoke.
Mama, una shida gani? Mbona upo katika hali hiyo? Na kwa nini shangazi kaondoka bila kuniaga?
Sugu mke wangu. Kiukweli nakupenda sana mke wangu. Na siwezi kukuacha katika maisha yangu hata siku moja. Wewe ndio mwanamke wangu. Nitapambana kwa kila kitu. Nitapambana kwa kukutunza mke wangu. Siwezi kukupoteza katika dunia hata siku moja. Mimi hicho kitu. Nakupenda sana. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu, na hata mimi siwezi kuishi mbali na wewe. Asante sana kwa maneno mazuri ulioniambia. Najihisi mwenye
Ndo ilishapangwa na Mungu ya mapenzi yatawale dunia, dunia. Sasa mbona kama yashanielemea mimi naumia, naumia. Nimekuwa wa kumwaga machozi, nikutwa simanzi na sina raha na penzi la, penzi la, penzi la cha kufanya na siwezi na washapenda na wazazi na nishazulumiwa penzi la, penzi la. Nimekuwa mtumwa, mtumwa wa penzi, roho inaniuma, roho inaniuma. Penzi la.
Hivi mama, inawezekana vipi mtu kuja nyumbani kwangu na mwanamke? Eh? Alafu anakuja na mwanamke, analazimisha mimi niwe na huyo mwanamke. Alafu ananiambia eti ananipa wiki mbili tu mwanamke wangu apate ujauzito. Kama hajapata ujauzito, mimi niishi na mwanamke. Mama, inawezekana vipi mtu kuingilia maisha ya mtu mama?
Mwanangu Mo, ungetulia kwanza, usiwe mkali, tuje kujua suluhisho. Hivi ukiwa mkali utapataje suluhisho?
Mama, nawezaje kuwa mpole kwa hili? Eh? Yaani mtu anakuja kuingilia mamlaka ya familia yangu mimi. Anakuja kunishawishi eti mimi naachana na mke wangu, alafu analetea mwanamke mwingine. Na kwamba mamangu, ongea na wifi yako huyu. Huyu wifi yako huyu mama huyu. Anapenda kuingia mambo yangu, alafu mimi sipendi hata kidogo.
Hivyo Mo, mimi nimekuja kuharibu ndoa yako au nimekuja kujenga ndoa yako? Yule binti ana miaka 3. Hata mimba, hata mtoto. Hivyo unasema mimi nimekuja kuharibu ndoa yako? Mwanamke kazi kula tu, anajaza choo, aeleweki. Kwa nini? Sisi tunahitaji wajukuu na nimekuja kwako wiki 2 nimekupa. Nahitaji mimba. Bila hivi yule binti nilokuja naye ndo atakuwa mke wako halali.
Shangazi, nilishakwambia na nakwambia tena, masuala ya mtoto ni Mungu pekee ndo anaipanga. Mungu akishapanga muda wote na saa yote tutapata mtoto, na nyinyi mtoto mabibi hapa, sishakwambieni. Na vile vile mimi bado najitafuta.
Kwa hiyo wakati sahihi ukipatikana, naamini mtoto atapatikana tu. Kwa nini mnapenda sana kuingia maisha yangu nyinyi? Ah,
Kakaangu nashindwa kukuelewa kwa kweli. Haki ya Mungu, kakaangu wewe umerogwa. Yaani umerogwa sio bure. Hujakuwa hivyo.
kumbe nawe ni nyoka eh? Eh? Yaani unaishi nyumbani kwangu na kulisha na kuvalisha, alafu nawe unashirikiana na hawa, si ndio? Si, yaani nilikuwa sijui kama ninaishi na mtu ambaye si kabisa katika maisha yangu. Sasa sikiliza. Kuanzia leo hii, tena sasa hivi, sihitaji nikuone nyumbani kwangu. Yaani sihitaji nikuone unakanyaga pale. Alafu sahau kuita mimi kaka yako. Sio unanielewa? Mama, naomba nikwambie. Ongea na wifi yako. Tena naomba ongea naye vizuri sana. Asije akaingilia maisha yangu. Na ili lisije kijirudia tena. Ikija kijirudia tena mama yangu, wallahi na hapa kwa Mungu wangu, nakata mtu kichwa.
Ile subira nimesubiria sana ili mpate mbivu, lakini mpaka sasa sijapata chochote zaidi ni maumivu. Penzi limekuwa karata, unacheza kamali mfukoni huna kitu, naenda kwa vigogo kutoa utu wako ili kwako ni uizuzu. Harufu ya marashi imebaki mwilini, penzi kama.